Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kama kawaida mpenzi mtazamaji, tunakutana tena hapa katika dawati letu kabisa ili hapa mpenzi mtazamaji, napokusanyia vichwa vya habari vya magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambapo mimi kila siku huwa nakusanyia vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Nikukumbushe tu kusubscribe channel yako hii hapa, kama bado hujafanya hivyo basi fanya hivyo. Neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako nimekuwa kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti yetu haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mimi nisipoteze wakati sasa nianze kukuletea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia milioni 995 kujenga hospitali Dodoma. Anakuambia agizo la JPM zilikuwa zitumike sherehe za uhuru. Anakuambia wananchi Dodoma wapongeza wausifu uamuzi wake. Anakuambia mtumishi Dodoma ajifanya mkurugenzi na kutoa amri. Pia anakuambia sekta za mifugo na uvuvi zimeanza kuwa na mwelekeo wenye kutoa tumaini jipya. Juu hapa wanakuambia hesabu ya tenga SLB ya tenga bilioni 427.5 za mikopo kwa wanafunzi. Pia nakwambia Majaliwa azindua jukwaa la biashara Tabora, atoa agizo. Naona katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia Yondani Kakolanya waigomea Yanga, Zahera avunja ukimya mchezo wa Mwadui FC. Pia nakwambia Idi Cheche awadhalilisha Simba Sport Club, anakuambia Karia na Onya mwacheni amunike. Sawa sawa, hilo ni Tanzanite mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambia polisi wawashikilia viongozi watatu kafu. Anakuambia TARI yaagizwa kusitisha utafiti wa GMO. Pia anakuambia mtihani wa kwanza Yanga nje ya Dar es Salaam. Askofu Chegula afa kwa maradhi ya moyo. Pia anakuambia Lema acharuka amvaa gavana. Anakuambia aonya matumizi ya JWTZ kwenye mambo ya utawala, ampa neno Rais JPM. Pia anakuambia Magufuli aacha vilio CCM, vigogo sasa waisoma namba. Haya, Rais Trump azidi kuduaza dunia. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia upelelezi kesi ya Wema bado haujakamilika, mtihani wa kwanza Yanga nje ya Dar es Salaam, Kidao amgeuka Malinzi. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Haya, gazeti la Rai wanakuambia korosho kufyeka vigogo zaidi. Pia nakuambia mtandao haramu wafumuliwa BOT, kauli ya JK na miaka mitatu ya JPM, ukurasa wa 11. Gazeti la Rai kwa nyuma kuligeuza wanakuambia Sala kuizika rekodi ya Okocha mchezaji bora Afrika 2018. Anakuambia tuisahau Taifa Stars tugeukie Serengeti Boys. Hilo ni gazeti la Rai Sport, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine, ili hapa ni Mwananchi. Mwananchi wenyewe anakuambia uwekezaji kutoka nje waongezeka, urahisi wa biashara ukishuka. Pia anakuambia ndani ya habari anakuambia miezi 9 baada ya kushambuliwa na mamba, maisha yazidi kumwelemea. Pia anakuambia waziri wa zamani akomalia tume huru ya uchaguzi. Anakuambia TAKUKURU ilivyomdaka kigogo ofisi ya RC kwa rushwa. Pia anakuambia dola za muibua Lema Arusha, ataka gavana afukuzwe kazi. Anakuambia maswali matano sakata la korosho. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi anakuambia siku 53 za moto Yanga. Anakuambia Mwameja Mogela wamtaja mrithi wa Kapombe. Hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Twende katika gazeti la Tanzania, wanakuambia hospitali binafsi kupangiwa bei elekezi. Anakuambia serikali ya bana zile zinazokataa kutibu magonjwa wagonjwa wa dharura wasio na fedha mkononi. Anakuambia NGOs zawekwa Kitimoto uwazi uwajibikaji. Pia nakwambia baba amtaka Rafinha kuondoka Barcelona. Haya, Askofu Chengula wa kanisa Katoliki afariki dunia, alizaliwa mwaka 41, amekufa 2018. Wanakwambia wadau wazungumzia BOT kufunga maduka ya kubadili fedha. Ukurasa wa nyuma Mtanzania anakuambia kesi ya Wema yasogezwa mbele. Anakuambia Mwinyi Zahera kufanya mtihani wa kwanza. Anakuambia Bakari Shine ataja kilichoiumiza Tanzania. Hilo ni Mtanzania katika kurasa zake za nyuma na mbele. Jamvi la Habari wenyewe anakuambia Tanzania ndio eneo bora la utalii duniani. Anakuambia ujenzi wa rada anakuambia Jane N wa Noga. Pia anakuambia Dr. Magufuli katika ujenzi wa rada hapa anakuambia Wanoga, anakuambia mtambo wa wasili eneo la mradi tayari kusimikwa. Anakuambia jengo lake la kamilika kwa 95%. Anakuambia ni kati ya rada 4 zinazoendelea kujengwa nchi nzima. Anakuambia mkurugenzi TCAA asema zitaongeza mapato kufikia bilioni 100 kwa mwaka. Pia anakuambia Dr. Magufuli ataacha alama kwa fedha za sherehe za kitaifa. Pia anakuambia miaka mitatu JPM Ikulu mkoa kwa mkoa, anakuambia elimu yaimarika, anakuambia mkoa wa Mtwara. Pia anakuambia waziri mkuu aagiza kuimarika ubora wa korosho. Nyuma Jamvi la Habari wanakuambia kesi ya Wema ya kusambaza picha chafu imeahirishwa hadi Desemba 12. Wanakuambia rais wa TFF atoa onyo kwa wanaomrushia vijembe Amunike. Pia anasema presha ndani ya uwanja chanzo cha kufungwa vijana. Anakuambia Abdi Banda aibuka kuhusu kujitoa Taifa Stars. Hilo ni Jamvi la Habari. Twende katika gazeti jingine ile hapa la Fahari Yetu, wanakuambia kashfa nzito jiji la Dodoma. Anakuambia mtumishi ajifanya mkurugenzi wa jiji apangua watumishi. Anakuambia agiza mafaili yote ya jiji yapite kwake kabla ya kwenda dead. Atakayepinga uamuzi wake kuhamishiwa mkoa mwingine. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Magufuli afanya maamuzi mazito, milioni 995 za sherehe ya huru kujenga hospitali ya Dodoma. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia sekta za mifugo na uvuvi zimeanza kuwa na mwelekeo wenye kutoa tumaini jipya. Fahari Yetu katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia dakika ya 89 yaitoa Tanzania Olympic Japani, hospitali Apollo India yatoa ofa kwa wanamuziki nchini. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Fahari Yetu. Tuingie katika michezo mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti hili hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa nakwambia Liva waizuia Baka kuchota wachezaji kwao. Pia nakwambia ukitaka mashuti ya uhakika yupo Martial, anakwambia Mo azidi kuwapa jeuri Simba. Wanakwambia tatizo si kwenda Cameroon bali ni uwezo wa Amunike. Pia anakwambia hawahakikishia Mo azidi kuwapa jeuri Simba, hawahakikishia hakuna mchezaji atakayeshinda Msimbazi. Pia nakwambia Zahera apasua jipu Yanga, anakwambia mashabiki Yanga Sport Club watulizwa, anakwambia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa anakwambia Dybala kadi ya mkosha Scolani anakwambia wajanja Liverpool wazuia Baka kuchota wachezaji kwao. Anakwambia una wasiwasi na Neymar, sikia hii. Giggs Miles walizingua wenyewe. Hilo ni gazeti la Bingwa. Mbele na nyuma ndio linakupasha hivyo. Twende na Mwana Spoti sasa. Mwana Spoti wanasema, Mwana Spoti wanakuambia yes, Simba mmesikia, Yanga ya nasa visu vya kazi, Nyika atuliza mzuka, Zahera achimba mkwara. Wanakuambia he tishishimbi Kimenya kutua kibabe Simba, anakwambia Kahata aiweka Msimbazi njia panda, mlisi wa Manji aanza mambo. Kwa nyuma hapa gazeti la Mwana Spoti wanakuambia Neymar wakenua Liverpool wakenua Neymar Mbappe kuumia. Ligi ya mabingwa Ulaya PSG pamoja na Liverpool.
Sawa, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Sport, ndio linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo. Nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote wapo mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuifuatilia Mkatavi TV, nikutakia siku njema.